Alipokosa pa kukaa, Ibrahimu akamchukua akamweka kifuani kwake. Ni kwa sababu hakuwekeza hata kiti, hakuwekeza. Na kama kuwekeza kiti, hata sahani sijui kama aliwekeza, hakuwekeza. Kwa hiyo Mungu anachukia maskini, anachukia wateule wake maskini. Hivyo utasemaje mbele za watu wasiomjua Mungu kwamba Bwana anaweza, kwamba Bwana anatajirisha, wakati wewe bado ni mhitaji? Utasemaje? Alafu nikupe hii kanuni, na hata wewe unayeniangalia kwa mitandao yote ya kijamii, ukiona mchungaji anakuwekea mkono eti ubarikiwe, chunguza kwanza yeye huyo anayekutamkia maneno kwamba ubarikiwe, yeye je, amebarikiwa au anakupa laana ya bure? Ogopa kuona nabii anasema na kuinua ubarikiwe wakati yeye hajabarikiwa. Baraka hazivuki mipaka. Kila mkondo, kila maji yanafuata mkondo. Haleluya! Kwa hiyo baraka inafuata mkondo. Nikikwambia ubarikiwe gari wakati mimi sina gari, na kudanganya na kupaka matope. Ndio ila sasa ukiwa unatoa sadaka hapa, ukisoma vizuri Biblia, ile sadaka yako inakuwa imepakwa mavi. Kwa hiyo unatembea sura yako inanuka mavi. Hata kama umesoma kiwango gani, ukiomba kazi, kile cheti chako kinakuwa kinatoa harufu ya mavi. Kwa hiyo hawezi kukuajiri, maana unanuka, ni mchafu. Nini? Baraka ulizotamkiwa zilifanyika kwa kinyume, maana oh, Mungu hawezi kuvuka kiwango hakubariki gari wakati kuhani wako hana gari. Hiyo haipo hiyo baraka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kupenda usingizi. Kwa kuna watu leo, kuna watumishi wengi wanapenda vitu vya deso ambavyo vimekwisha kuundwa, hataki kujishughulisha. Mtu akiitwa ati mchungaji anabweteka madhabahuni, anabweteka kwa washirika. Hiyo roho ikatae. Na kwenye huduma yetu ya Seki naikataa kwa jina la Yesu. Kwenye huduma yetu naikataa.
Amen.
Amen.
Tunatakiwa tujibidiishe, tuitende kazi ya Bwana tukiwa tuna kazi za mikono.